Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo tunakwenda kufanya kazi na moja ya makampuni makubwa sio tu Tanzania lakini ulimwenguni. Mimi ahadi yangu ni kufanya kazi kwa weledi, kufanya kazi kwa nidhamu, kuzingatia matakwa ya kimkataba, lakini na kuibeba mabegani kampuni hii. Hilo nawaahidi na mnajua tushafanya kazi pamoja huko nyuma. Huwa napenda kitu kimoja, unapokuwa brand ambassador, ile mtu akiona tu ile chapa au akikuona wewe aione ile chapa ya Pari Match. Yaani akikuona wewe anaona Pari Match hapa. Akiona Pari Match anamuona Hajimanara huyo hapa. Yaani ile akili unawaaminisha watu mpaka mnaunga baina ya kampuni na wewe. Na hilo talifanya kwa kuzingatia taratibu ambazo tumekubaliana. Na mwisho ni washukuru tena wanahabari kwa kuendelea kutangaza bidhaa hii, lakini na kuendelea kutoa taarifa tofauti tofauti, kwa sababu juzi mmeona siku mbili hizi tumetanguliza ile teaser yanaongeza familia, wengine wakasema naongeza mke, wengine wakasema hivi, wengine wakasema hivi. Lakini katika kunogesha, creativity ni muhimu sana, kutengeneza attention, watu watakujua ni kitu gani. Na bahati nzuri sana kulikuwa na usiri mkubwa baina ya kampuni na timu yangu. Hakuna aliyetabiri yoyote kwamba leo tunakwenda kufanya hili jambo wala aliyebashiri. Maana yake ni kwamba hiyo ndio moja ya kazi ambayo unatakiwa utengeneze attention, yani kabla. Kwa hiyo leo watu wanasubiri nyie mtawapelekea taarifa gani, wanakuwa na hamu ya kutaka kujua. Kwa hiyo niwashukuru tena, Mungu awabariki sana, na waahidi kwamba nitafanya kazi vizuri kwa kuzingatia weledi, nidhamu na miiko, lakini na kuilinda kwa maana ya kuiprotect bidhaa hii kubwa ya Pari Match. Asante sana.
Asante sana balozi wetu Haji. Zoezi linalofuata sasa hivi ni la kutia saini mkataba upande wa mkurugenzi na Bwana Haji. Endelee na zoezi.
Namba maji.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Nakupa kitu ambacho wenzio au hayo makampuni yanaona labda ninacho. Lakini pia unajua ukipata kazi, hata nyinyi wanahabari, onyesha thamani ya ile kazi, onyesha value ya kile unachokifanya.
Ivae ile kazi iwe yako, usiangalie tu maslahi ya pesa, yani ile kazi ifanye kama vile yako, yani kama kitu chako binafsi. Sura yako, body language yako, matendo yako, maandishi yako yanafanya kampuni nyingine iwe na hamu ya kukutumia wewe. Mimi nilikuwa leo nakuja hapa njiani nikapata da. Sasa simu yangu hii sio, nitaongea nao jamaa. Pale kwenye profile Instagram zimejaa chapa tofauti tofauti. Na waweka wapi pale? Na hii ni kampuni yangu mpya. Manake lazima wakae pale kama sasa sio mimi, ni Mungu, lakini kufanya kazi kwa nidhamu, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa weledi na kuto, manake wao wanakupa kwa sababu wewe mwenyewe ni brand. Lakini sasa shida baadhi ya watu wetu wanajisahau. Yaani kwa sababu wewe ni mkubwa, maarufu, unatangazwa, vyombo vya habari vinakukimbilia. Ukishapewa kazi, ile brand yako unataka iwe kubwa kuliko brand ambayo inakupa pesa au unaifanyia kazi. Kwa hiyo kuna wakati unakubali, unazingatia nidhamu, kikao saa 4 cha biashara au cha kazi au kuna photo, we saa 4 kamili uko pale. Sasa wewe kwa sababu ni mkubwa maarufu, kampuni na ingia mkataba na wewe unatakiwa kikao saa 4, wewe saa 4 ndio unaamka. Alafu unakaa labda wapi huko? Unafika hapa saa 7. Hawa wanatisha mambo kisasa. Hawawezi kuvumilia ule uswahili wetu. Kwa kusema kweli hakuna cha ziada isipokuwa kufanya kazi kwa bidii, nidhamu, lakini na wakati mwingine bahati. Unaweza ukawa na vitu vyote hivi, kama huna bahati. Kwa hiyo bahati anaombwa nani? Anaomba Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine ni bahati vile vile, hakuna cha ziada. Asante.
Karibu dada kwa la mwisho.
Asante. Naitwa Shomari, natokea Star TV na ningependa kufahamu huo mkataba wa muda gani, lakini vile vile nini mkakati wa Pari Match kukuza soka la Tanzania? Mmekuwa mkidhamini Geita, Mashujaa bado wako chini. Ninyi kama Pari Match, je, mna malengo yote pengine hapo siku za usoni kuweza kudhamini ligi?
Sasa kwanza kwenye mkataba au mengine yatajibu ndugu yangu. Kwenye mkataba bwana ni siri ndugu yangu. Nikianza kusema muda gani, baadaye itabidi ije swali la pili, wanakulipaje? TRA hapa wataanza kunikimbilia sasa, sio sawa. Lakini ni mkataba mrefu kwa kifupi. Ni mkataba mrefu na una clause ambayo ya kuzidi kuongeza mkataba, lakini ni mkataba mrefu. Yaani nipo sana pale, lakini sisemi wa muda gani. Sasa unajua kwanza kuhusu swali la Zailisa amejisikiaje? Sasa mke wangu atajisikiaje? Mzigo unaingia. Sitajisikia raha obvious, eh? Kwa hiyo anajisikia vizuri, atajisikiaje mtu mume wako anaenda kusign deal na kampuni kubwa kama hii? Na ndio maana yuko hapa amenisindikiza kwa sababu ni jambo jema kwetu kama family. Sasa swala la Zailisa la ndugu yangu hapa kwamba kuhusu brand yake, ni kweli nashukuru Mungu, mimi na mke wangu kila mtu ana brand yake na tunaziunganisha katika kuhakikisha kwamba brand zetu zinasimama. Hana mkataba na Pelmac, lakini ni kama vile yeye akisign deal nyingine ambazo hakuna exclusivity au hakuna clause inaonibana mimi. Kwa mfano, ikitokea bahati mbaya na asiombei kwa hivi sasa, kuna kampuni nyingine labda imemtafuta inayofanya kazi kama Pelmac, siwezi kwenda kwenye press kwa sababu tayari mimi nawakilisha Pari Match.
Very much.
Sijui kama mnanielewa vizuri, lakini kama inatokea kuna products nyingine, kuna chapa nyingine ambayo mimi pale kwangu kwenye profile yangu pale haipo bidhaa shindani, nitakwenda kumsupport kwa sababu ni mke wangu. Kwa hiyo sijui kama wataona waunganishe wamuwahi kuwa influencer ni jukumu lao. Mimi sitaki simpigii debe Lakini ina raha kama mume na mke wote wanafanya kwenye products moja na kwenye chapa moja, ina raha yake. Lakini sisi tutaendelea kuzilinda brand zetu, kuzidi kuzikuza, kwa sababu wakati mwingine inakupunguzia makali sana ya maisha, na sio inakupunguzia, inaweza ikakusogeza ukafika mahali mambo yako yakanyoka. Najua raha yako ulitaka na Zai ajibu, mke wangu mimi sio msemaji.